Mimi naitwa Tabia Maulid Mwita, ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Leo tupo hapa kwa mzee wetu kwa ajili ya kujifunza mambo ambayo yanahusu Chama cha Mapinduzi, yaani kujua Chama cha Mapinduzi wapi kimetoka, wapi kinaelekea, wapi kilipo na wapi kinaelekea. Na kikubwa leo manake ni kuja kujua zile taarifa za ndani za mapinduzi, labda mapinduzi yalikuwaje, walifanya nini, kulikuwa na sababu gani kubwa zilizopelekea wao mpaka wakapindua. Kwa hiyo tunashukuru tumefika hapa, tumemuona mzee wetu ameweza kutuelezea masuala mengi yanayohusu Chama cha Mapinduzi toka kilivyokuwa Afro Shirazi Party mpaka kimekuwa Chama cha Mapinduzi. Katika vitu ambavyo kama vijana sasa hivi tunahitaji kujifunza, na ukizingatia tunaelekea kwenye miaka 54 ya Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tunahitaji kabisa kujua kijana namna gani alikuwa mzalendo kuitetea nchi yake na chama chake kwa maslahi ya yeye na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi manake ndio kitu cha kwanza muhimu kujifunza ule uzalendo na uzalendo manake kwa kuzingatia kutetea nchi, vipi atatetea nchi yake, vipi atatetea serikali yake katika hichi Chama cha Mapinduzi, na kupitia wazee hawa wakikupa yale mambo ambayo waliyafanya wao kama vijana enzi zao, manake vijana tunazidi kuwa imara, tunajenga imani na itikadi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya nyoyo zetu, na tunapata mwelekeo na nguvu ya kuwafunza watoto wetu ambao wanakuja hapo kuja kuendeleza taifa letu kwa wakati wa baadaye. Uzalendo umuhimu wake kwamba unapokuwa mzalendo manake utajitolea katika taifa lako kuchangia shughuli mbalimbali za kimaendeleo, za kisiasa, za kijamii, pasipo kutegemea labda ujira. Sasa ukiwa mzalendo moja kwa moja manake unakuwa una mchango mkubwa wa chama na serikali kwa vijana wenzako wenye itikadi tofauti tofauti. Manake utakuwa una play ile part ya kuwaelimisha vijana panapohitajika kitu chochote, we kama mzalendo, na unakuwa unaingia katika sifa pia ya uharakati, unakuwa unaweza, manake unakuwa mwepesi katika kuwasaidia vijana wenzako. Kwa hiyo kama sisi vijana manake ili tulete yale maendeleo ya haraka haraka katika nchi, manake cha kwanza lazima tuwe wazalendo, manake tutapata nguvu ya kujitolea na kuhakikisha kwamba taifa letu hili linasonga mbele, linakuwa ni miongoni mwa nchi zinazoendelea. Mimi leo nimepata msisimko mkubwa sana na nimeona jinsi gani wazee wetu waliteseka na walisumbuka. Kwa hiyo kwanza nimejifunza kwamba mapinduzi ilikuwa ni kitu cha lazima. Sasa kama ilikuwa ni kitu cha lazima kwa wazee wetu, sisi vijana hatuna budi kuyaenzi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuyaenzi, na pia naomba niwaambie vijana wenzangu kwamba sasa hivi lazima tuchukulie kwamba hakutotokea mapinduzi mengine ya aina yoyote Zanzibar, isipokuwa ni kuyaendeleza na kuyaenzi haya mapinduzi yaliyokwisha fanyika 1964. Kwa hiyo sasa sisi sasa hivi manake tutengeneze tu strategic mbalimbali za kuendeleza taifa letu na nchi yetu na chama chetu ili tuweze kusonga mbele. Tusifanye mambo ambayo yatapelekea labda watu kuleta fikra za kuleta mapinduzi mengine wakati mapinduzi tayari yalikwisha fanyika. Kwa hiyo hakuna namna au hakuna aina yoyote ya mapinduzi ambayo itakuja kutokezea kwa baadaye. Na kupitia UVCCM imara ambayo inajengwa safari hii, manake inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hakutotokezea mapinduzi mengine ya aina yoyote. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama tawala na serikali yake mwanzo mwisho.